Kuitikia wito usiku wa leo kwa ajili ya kuja kusikiliza machache ambayo ningependa kuzungumza na nyinyi. Lakini ninavyofahamu ni miaka mingi sana imepita. Kwa hiyo sioni kama kuna jambo lolote jipya sana la kuzungumza zaidi ya kwamba ningependa kusikia zaidi kutoka kwenu. Niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha kuwa siku ya Ijumaa tarehe 12 Februari Serena Hotel nitazindua albamu yangu ya 8 ambayo inaitwa 20. Kwa hiyo nitawakaribisha pia mje kujumuika muone ni kitu gani ambacho tutafanya pale, lakini zaidi ndio jambo hasa nililowaitia siku ya leo. Albamu itakuwa na jumla ya nyimbo 20. Nimeshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tusipoteze muda sana, nitawaruhusu niwakaribishe muulize maswali. Karibuni sana. Maana ya kuita 20 ni kwa sababu nimetimiza miaka 20 tangu nianze kufanya muziki. Kwa hiyo ndio maana halisi ya album hii kuitwa 20. Na wasanii walioshirikishwa hapa Tanzania kuna Belle 9, kuna Maunda Zorro, kuna Mr Blue, kuna Domokaya, kuna Mandojo na vile vile kuna Niniola kutoka Nigeria na Papi Kojo kutoka Ghana. Maunda Zorro ni mwanamke na Niniola ni mwanamke pia.
Umewataja wasanii, lakini kuna msanii ambaye tumemwona kidogo aliweza kukupa support kwenye usiku wake, usiku wa Zuchu. So mbona kumtaja ama kuweza kumpa collab ile?
Unajua, maandalizi ya album sio kitu ambacho kinafanyika leo unatoa kesho. Hii album imekuwa ikiandaliwa kwa muda mrefu sana tangu mwaka 2017. Na Zuchu ni msanii mpya ambaye ndo ametoka tu sasa hivi. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kilikuwa kishapangwa tangia nyuma, huwezi kuvuruga mipango mingine katikati ukaingiza mpango wote, lakini ni kitu ambacho tayari tushaongea mimi na yeye. Tumezungumza, muda bado upo, tuko hai, tunaishi, kitu chochote kinaweza kutokea kwenye future. Sio lazima iwepo kwenye albamu hii.
Swali langu ni moja, actually mawili. Swali la kwanza, kwanza umependeza, nikupongeze. Swali langu la kwanza, ulikuwa tushakupiga story nadhani mimi na wewe, na ukaniambia moja ya ndoto yako ni kufanya kazi na mama yake Zuchu, Khadija Kopa. Nimekuwa surprised kwa sababu sijamuona kwenye album, kwa sababu ulisema ni moja ya ndoto yako. Swali, kwa nini hakuwepo humu kwenye album? Na swali la pili, nitarudi baadaye.
Ni kweli kabisa kwamba ndoto yangu ni kufanya kazi na Bi Khadija Kopa, lakini kwenye albamu hii hakuweza kuwepo. Unaweza kuwa na ndoto lakini sio lazima ndoto itimie katika wakati ambao unaohitaji. Ndoto yangu pia ni kufanya kazi na Dr. Dre, lakini hayumo kwenye albamu hii. Bahati mbaya sana.
Moja, wewe ni msanii mkongwe kwenye mziki, wanakuita mama wao, kwa maana kwamba wengi sana wanakuangalia. Hebu tuambie kuhusiana na mchango wako kwenye kusapoti vipaji vipya ikoje? Maana tumeona wengine wakisapoti aidha kwa kuwa nao kabisa kwenye labels na nini, tunajua label huna, lakini kwa namna yote tumeona kwa sasa hawa kweli JD amewasimamia na wamefika sehemu fulani. Hiyo moja. La pili, kulikuwa kuna ile bendi yako Machozi na kuna project ilikuwa kama zile Nalala Dolo na nini stuff kama hizo. Iko wapi hiyo bendi na inafanya nini?
Mtu wa kwanza aliyeuliza tofauti ni ipi ya zamani, kwamba kwa nini wasanii wengine hawatoi, kwa nini mimi nitoe? Kwa sababu kila msanii huwa ana mlengo wake na kitu chake anachotaka kufanya. Nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu tangu naanza muziki, kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hata kama soko likiwa limebadilika. Kwa hiyo natoa kwa ajili ya heshima kwa mashabiki zangu na kuupenda muziki kwa kufanya hivyo. Na aliyeuliza kuhusu swala la bendi, karibu Ijumaa Serena, kwa sababu bendi itakuwepo napiga pale. Na kuhusu kusaidia watu, kumsaidia mtu sio lazima upige kelele. Na wapo watu ambao unaweza kuwasaidia wakaongea na wengine wasiongee pia. Na wanaposema unapotoa sio kwamba lazima utoe ili mtu akusifie kuwa umetoa. Kwa kila mmoja anasaidia kwa namna yake, aidha kwa makelele au kwa kimya. Lakini misaada ipo, ilionekana imeonekana, na kama haijaonekana itakuwa ni bahati mbaya.
Itabidi leo atajwe hapa hapa.
Nani?
Shemeji jamani.
Hilo ndo swali. Okay.
Tumfanyie hata tuende hata tunamfanyia interview, tunamtafuta alipo.
Okay.
Unajua maudaku wapo wote hapa jamani.
Naomba niwe najibu swali moja moja, matatu nitakuwa nasahau. Nahisi eh? Niliamua kuwa sitaweka mahusiano yangu hadharani kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo, sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe. Hayupo na hakuna kinachoendelea, yaliyoisha yameishia hapo. Kwa hiyo tumeanza chapter mpya.
Hapo hapo na kuongezea B, watu wengi wanafahamu pia uliwahi kuwa na Gardner J Bash. Sasa hivi ana nafasi gani? Kwa sababu pia aliwahi kuwa mtu anahusika na muziki wako, lakini anahusika pia kwenye maisha yako. Kwa sasa hivi ana nafasi gani? Ikiwa ni mwezi wa wapendanao pia.
Safari hii kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu, kwa sababu tulishawahi kuwa family na mi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gardner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter.
Album ina nyimbo 20. Za mapenzi ni ngapi labda kwa wale wanaopenda nao kidogo waongee.
Siwezi kukumbuka idadi kamili ya nyimbo za mapenzi ni ngapi, lakini zimo. Kwa hiyo wale wa kupendana pendana zimo. Ila kitu kimoja tu ambacho ningependa niwaambie ni kwamba hakuna nyimbo za masikitiko. Yaani hamna yule JD wa machozi. Hamna.
Labda hiyo ni kwa nini na mara nyingi ngoma zako zimekuwa huko sana kulalamika.
Unajua kila muziki unakuja na hisia na muda. Na mara nyingi mimi kama mwandishi huwa naandika kutokana na hisia pengine ambayo ninayo kwa wakati huo au watu ambao wananizunguka wako nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina hisia hiyo. Kwa hiyo hizo nyimbo za hivyo haziflow, haziji yani.
Mimi naomba nirudi kidogo kwenye swali moja ambalo umelijibu kwamba hupendi kuweka mahusiano yako wazi kwa sababu watu wamekujua kwenye muziki na wanatamani waendelee kukujua hivyo zaidi. Lakini wafahamu JD yuko ndani ya ndoa ama hayuko ndani ya ndoa,
Kwa kweli sijaolewa.
ila upo kwenye mahusiano.
Ndiyo, nipo kwenye mahusiano lakini sijaolewa.
Yana muda gani mpaka sasa hivi?
He, jamani na muda tena. Nyie jueni tulipo kwenye mahusiano basi. Sasa okay, mkishajua ya muda gani mtajenga gorofa.
Huenda wakatamani labda, kwa sababu kwa umri wako na wanajua kama hela ushashika, jina ulinalo, swala la ndoa, yani kutamani kuingia ndani ya ndoa.
Okay. Kwanza mahusiano hayana umri, mahusiano hayana hela, wala mahusiano hayana muda. Unaweza ukawa na mahusiano muda wowote ule. Ndio maana hata babu zetu na bibi zetu bado wana mahusiano. Ndio maana wazazi wetu pia bado wana mahusiano. Kwa hiyo swala sijui kwa umri wako ndoa, sijui kwa umri wako nini. Hakuna swala la umri kwenye mahusiano. Mapenzi ni mapenzi tu. Hamna kitu kama hicho. Yaani hiyo ni mentality ambayo ni potofu kabisa. Kwa hiyo yeah, jueni tu kwamba niko kwenye mahusiano, siko sokoni. I am not available.
Kuna tetesi iliwahi kutokea kwamba ulitaka kujiua baada ya kuachana
Kuachana nani?
na Spice.
Siwezi kujiua kwa ajili ya mtu yoyote yule hapa duniani. Kitu pekee ambacho kinaweza kuniua labda ni maisha yangu mwenyewe yakinishinda, lakini sio kujiua kwa ajili ya binadamu mwingine ambaye kazaliwa na mwanamke mwingine kama mamangu. Siwezi.
JD, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye Machozi, albamu yako ya kwanza kabisa, na hii albamu ya 20 ambayo imetoka inakaribia kutoka sasa hivi. Ukilinganisha feelings za kuandaa ile na hii wakati unaanza, unapata picha gani kwenye maisha ya muziki wako kwa ujumla?
Okay, zamani unajua kwanza ukiwa ndo unatoka unakuwa na ile hamu sana, afu unakuwa na manyimbo mengi. Unajua ikiwa bado damu inachangamka eh? Kwa hiyo Hata ile kila siku unataka uende studio ukashinde, hata kama hamna kitu cha kufanya, lakini unataka tu uwepo studio. Lakini unapokuwa ushafanya vile vitu sana kwa muda mrefu, yani kuna time nyingine unasikia hata uvivu kwenda, yani unatakiwa uende, lakini unajishauri inakuwaje. Kwa hiyo yeah, zamani nilikuwa nachukua muda mfupi sana kuandika nyimbo, muda mfupi sana kumaliza album ya nyimbo nyingi sana. Lakini sasa hivi baada ya muda kwenda, kichwa nacho kinakuwa na vitu vingi, maisha na biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inanichukua muda kidogo kuandaa. Yaani sio vya haraka sana kama zamani. Yeah, nahitaji kuchukua muda zaidi.
Nini unakiona kwa wasanii wapya ambao wamechukia kwa sasa hivi? Ukiangalia wewe una njia ndefu ambao ulipitia mambo mengi sana, lakini pia kuna wasanii wengine ambao wameishia katikati, tukiona kama Vanessa naye aliishia katikati, lakini bado anaendelea kupambana. Unawaambia nini?
Naheshimu maamuzi yao. Mtu yoyote ambaye ameamua kuwa hataki tena muziki, na naheshimu maamuzi yake, kwa sababu huwezi jua amekumbwa nini mpaka kusema hivyo. Na wengine wanaoendelea basi niwape hongera, lakini kila mmoja aheshimu haso ya mwenzake.
Labda nini unafanya uendelee kuwa hapo? Kwa sababu kuna wasanii ambao tumeona hivyo walipata platform kwenye tamasha moja Dodoma na wakawa wanasahau mashairi, lakini wewe ukipanda jukwani tunakuona ni yule yule JD ambaye tumemzoea.
Aha, mi huwa na perform mara kwa mara na mara nyingi huwa naandaa show zangu mimi mwenyewe. Na kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikiperform na bendi kwa kipindi kirefu, unajua kitu ukiwa unakifanya kila siku huwezi kusahau. Kwa hiyo ni kazi ambayo naifanya kila mara. Kwa hiyo ila huwa inatokea kuna nyimbo zingine ambazo huwa nasahau, zile ambazo huwa siziperform sana. Unajua kwenye show mara nyingi una perform zile nyimbo ambazo unajua ndio watu sana wanazihitaji. Kwa kuna nyimbo zingine ambazo huwa zinakuwa tu ni za kwenye album, lakini mara kwa mara huwa hatuziperform. Ikitokea mtu ameomba labda JD naomba perform wimbo huu, inatokea hata mimi huwa nasahau mashairi, japokuwa sio mara nyingi.
Labda unajua idadi ya ngoma mpaka sasa hivi ulizoweza kustoa na kushiriki kwa ujumla.
Nilikuwa najaribu kuandika list zikafika 170, lakini juzi tena kuna mtu mwingine alinitumia wimbo mwingine ambao nilikuwa nimeusahau. Kwa hiyo na uhakika zinaweza zikawa ni nyingi zaidi ya 170.
Hivi tutarajie DJ wa aina gani? Kwa sababu umesema umeachana na yale masikitiko katika albamu hii mpya, maanake yale masikitiko hakuna tena.
Aha, miziki ya kufurahi, miziki ya kufundisha, mafundisho, kwa sababu mimi pia huwa stori zangu ni za mafunzo. Kwa hiyo kuna mafunzo na kuna miziki ya furaha pia ya kupati.
Kumbuka tushakuzoea kwenye kusikitika.
Kwa hiyo mnataka kulia ili mseme pia nimeachwa na Bwana. Maana sasa mnataka nini? Maana mtu akisema akiimba za majonzi mnasema huyu naye kila siku analia tu. Haya, sasa hivi za kufurahi mnasema tena tumekuzoea vile. Kwa hiyo mnataka nilie?
Yaani umeona nini kwenye industry ya music kwa sasa?
Mimi siandiki kwa kuona nini kwenye industry, naandika kutokana na hisia zangu mimi. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kuwa kipindi hicho na feel majonzi, niliandika majonzi. Unapokuwa we ni storyteller, kile unachokihisi, unachokiandika ndio kina reflect na maisha yako na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo vitu vinavyonizunguka sasa hivi ni vya kufurahisha. Kwa hiyo sasa niache kufurahi jamani, nisikitike tu hata kama sina masikitiko.
Kwa hiyo tuamini sasa aliyopo sasa hivi anakupa furaha.
Sana sana.
Inaonekana kwa kutokana na hivyo inaonekana kwamba kuna mtu ambaye anatoa furaha nzuri kuliko aliyopita.
Amuoni hata nang'aa nini na hata makeup inakaa siku hizi sijakaa kama mzee mzee.
Okay, hapo nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano mapya.
Kabisa kabisa.
Ishu ya mtoto imekaaje? Je, ni swala ambalo umeshalikatia tamaa au labda una plani ya kuwa na mtoto?
Tutaongea na Mungu afu nitakujibu.
Hiyo ni mipango ya Mungu sana.
Dada JIDE, apart from wasanii ambao labda wataperform, I mean wale ambao wako kwenye album, kuna list ya wasanii ambao wataperform?
Ijumaa hii ni kwa sababu ni uzinduzi wa album ya Lady JD tu. Kusema ukweli itakuwa ni mimi kuhusu kutambulisha album na kuongea moja kwa moja na washabiki wangu. Na kuhusiana na wasanii wengine kushiriki, nilishafanya tamasha lingine miezi 5 tu iliyopita hapa Septemba, ambapo niliita wasanii wengi. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo tu kila siku. Hii ni show ndogo sana ya watu 300 tu. Kwa hiyo ni kitu kama kwa wale tu watu very close na wachache ambao pia watapata nafasi ya kuja kujumuika na mimi.
Tunafahamu kwamba wewe ni mtu wa kupenda kutoa nafasi kwa wengine kuandikiwa wimbo and all stuff like that. Kwenye hii albamu yako umeandikiwa nyimbo ngapi?
Nyimbo nilizoandikiwa humu ni nyingi, zinaweza zikafika 8 mpaka 9. Na watu walioshiriki kuniandikia kwa asilimia kubwa sana, Manuota ameshiriki kuniandikia, ameniandikia na kuproduce pia, Ramadi ameniandikia pia, na Golden Child pia ameniandikia nyimbo 2. 3.
Maswali jamani.
Moja.
Bonus.
JIDE, mimi nina maswali mawili.
Karibu.
Moja ni JIDE, wewe tofauti na wasanii wengine, yani unakuta wanakuwa wanaonekana sana kwenye show mbalimbali. Mpaka juzi kuna kitu Roma aliongea kwamba show zimekuwa nyingi sana za bure, ifike mahali yani wasanii wabadilike. Hilo la kwanza, yani nini siri ya wewe kujiweka hivyo? Swali la pili, sasa hivi wasanii ambao ni wa kizazi chenu, tuseme wa zamani, wa kizazi chenu, wakitaka labda kutoka wanachukua wasanii ambao tayari wako juu kwenye soko kwa sasa hivi. Sihitaji kutaja wasanii ambao wako juu, lakini tunaona bado umedili na wale wasanii wa zamani akina Maunda Zorro, wakina Domokaya. Kwa nini umeamua hivi?
Okay. Mara nyingi huwa nafanya kazi na mtu ambaye niko karibu naye kwa wakati huo, au mtu ambaye nahisi tuna chemistry, tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaendana. Sina neno kufanya kazi na wasanii wapya. Nimefanya kazi na Rapture, nimefanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo sio kwamba sifanyi kazi na wasanii wengine ambao ni wa siku hizi. Isipokuwa mtu yote pia anakaribishwa kufanya kazi na mimi. Sio lazima mimi tu sasa nianze tena nikawatafute. Hata wao wanaweza wakaja. Na sijawahi kumkatalia mtu.
Okay, kuna kauli uliwahi kuisema, nadhani ulifanya.
Show, ya show hujaijibu.
Sure, sorry.
Show, yes. Yani wewe sio msanii ambao unatokeza kwenye show nyingi, yani unakuwa mara chache sana unatokea.
Okay. Ningependa kutokea kwenye shows nyingi kama nikialikwa. Kwa hiyo huwezi kwenda tu kutokea sehemu ambayo hujaalikwa. Lakini pia nyingine ambazo pengine inashindikana mimi kutokea, inakuwa labda hatujakubaliana kwenye swala la mapato, lakini sio kwamba ni ugomvi. Unajua hii pia ni biashara mwisho wa siku. Kwa hiyo inabidi muelewane kwamba okay, sawa, malipo ni haya, labda sawa hivi na hivi na hivi. Lakini nyingine inakuwa sijaitwa kusema kweli.